Wakaita nani?
Mganga.
Ati mganga akafukuze nini?
Majini.
Sasa mganga akija, si atakuja na watu?
Eh.
Sasa majini iliyo ndani ya mganga, si itaenda kuongea na majini iko kwa boma?
Wewe majini wenzake.
Mganga akifika pa majini yashafanya coordination, tokeni kidogo, maana wajinga wamekuja waamini hivyo tu. Sasa wakishaongea wale majini walio kwa boma wanatoka kidogo. Hii mganga ametusaidia, unajua mganga ametusaidia hata mwezi amekuja na pekepeke amebeba, haki huyu mganga aishe milele. Wa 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 wa. Watu wanasifu waganga kwa TV. Ati mganga amefanya nyuki zikamleta. Nyuki gani? Usiulize Waislamu, watakwambia majini yanakuja mfano wa nyuki, yanakuja mfano wa mende, yanakuja mfano yako, watu wamefuga. Kwa hivyo yule jamaa mganga hawezi kutumia formula ya shetani kupiga shetani. Lazima wasikizane ndio wajinga waweze kuamini. Unaona Waswahili wakasema wajinga ndio waliwao. Wamejaa makanisani, hawana habari. Kwa nini? Marko 16:16. Sikiliza Yesu alisema aje kuhusu miujiza za kwanza.
Inasema aamini na kubatizwa
Sikiliza. Yesu alisema aaminie na kubatizwa alafu ata Sasa ina polepole watu wasikie.
ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Twende.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, zitafuatana na hao waaminio,
Ishara hizi Ishara hizi zitafuatana na huyo huyo aaminie ama hao
hao waaminio,
watu wengi ama mtu mmoja.
Watu wengi.
Kwa nini Owuor peke yake ndiye anafanya miujiza? Kwa nini Ezekiel peke yake ndiye ako na ishara?
Hawajaamini.
Kwa nini watu wengi wameenda kuangalia spectators, kwani hawajaamini? Kwa nini yeye peke yake ndiye ako nayo? Unaona kama huyu raia unaweza kuta alipeanwa huyu. Mimi nawaambia ukweli. Sikiliza. Ishara zitafuatana na hao Kwa hivyo kanisa la kwanza kila mtu alifanya kila mtu alifanya, si kama leo kanisa imejaa watu 2000, 3000 wanaangalia miujiza ya mtu mmoja.
waaminio. miujiza,
Hiyo ni ya uongo, hiyo ni ya shetani. Kwa hivyo kanisa la kweli linakubaliana miujiza. Ishara ya pili ya kwamba watu wamepagawa na majini pasipo kujua. Mwalimu wangu.
Naam.
Marko 5:1 chap chap. Huko tusipopita itakuwaje?
Inasema akafika ng'ambo ya bahari, mpaka nchi ya Wagerasi.
Lazima Yesu akafika ng'ambo ya bahari Alafu
na alipokwisha kushuka chomboni,
Yesu aliposhuka kutoka kwa meli,
mara alikuta na mtu ambaye ametoka makaburini.
Yesu alikutana na mtu ametoka wapi?
Makaburini.
Huwa anaishi makaburini,
mwenye pepo mchafu,
ako na pepo mchafu.
Makao yake yalikuwa pale makaburini.
Kwa hivyo pepo wachafu makaburi yao, yani makazi yao ni wapi?
Makaburini.
Na tumesoma Qur'ani sura ya 6:41. Hebu rudia watu wasikize. Unajua watu wanatushangaa. Qur'ani tumeisoma kuanzia sura Al-Fatiha
mpaka sura An-Nas.
Tumechukua muda ya kusoma na vitabu. Ukitaka usidanganyike, soma, elewa. Elewa. Soma hiyo.
Haya yanaonyesha kuwa
Qur'ani inasema haya yanaonyesha kuwa
makafiri wa zama hizo walikuwa fadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu.
kuliko Kwanza wanaomba mizimu ati ati na nini na nini Unaona?
na makaburi na makaburi na makaburi na majini na dash dash dash.
Sasa rudi kwenye Marko 5. Kuna jamaa alikuwa makaburi. Rudi huko.
Unasema Makao yake yalikuwa pale makaburini.
twende. Huyo jamaa alikuwa na mapepo, makazi yake yalikuwa kule makaburini.
Wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena.
Endelea.
Hata kwa minyororo.
Soma.
Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Sikia tabia yake, maana alikuwa amefungwa. Twende.
Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu.
Alafu
wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Soma.
Na siku zote usiku na mchana.
Sikiliza hapo. Siku zote usiku na mchana
alikuwako makaburini na mlima akipiga kelele akipiga kelele.
ati Kumbe hizo roho za mapepo zinapiganga Ndio imejaa makanisa ya leo.
kelele.
Soma.
Naendelea kusema.
Twende.
Akipiga kelele.
Akipiga kelele.
Inaendelea kusema.
Soma.
Inasema hivi, na kujikatakata kwa mawe.
Na kujikatakata kwa mawe.
Na alipomwona Yesu kwa mbali.
Na leo utashangaa, maana kuna ibada za leo watu wanaanguka, wanajikonga damu, wengine wanaumia, wanasema ni roho Mungu. Sikiliza, huyu jamaa alikuwa anapiga Kelele na anajikatakata kwa mawe. Twende.
Na alipomwona Yesu,
Roho fwenyi, roho sijui nini nini. Roho Israel. Haya, uko huko kwenu. Twende.
Na alipomwona Yesu
Alipomwona Yesu
kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia.
Huyo jamaa akapiga mbio mpaka kwa Yesu akamsujudia.
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?
Nani? Sasa Yesu anamuuliza jina, eh?
Ndio.
9.
Yeye akamuuliza,
Hebu sikieni, sisi hatuwekelei watu.
jina lako nani?
Yesu akamuuliza yule jamaa aliyekuwa na mapepo ya kupiga kelele, jina lako nani? Nyingi
Akamjibu, jina langu ni Legioni.
Akamjibu Ati kara nyinga en Lejo, nyinga en Lejo, nikech Wang'eny.
Jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi.
Ati jina lake ni kwa maana ni mapepo Lejo.
Legioni, wengi.
Kazi ni wan wadhi Lejo. Omera. Omera ilal. Rudia verse 9, rudia.
Inasema, akamuuliza, jina lako nani?
Yesu akamuuliza, Nyingi ng'a?
Akajibu akasema,
Nodwoke mowacho ne niya, nyinga en Lejo.
jina langu ni Legioni,
Nang'o? Kwa nini?
Kwa kuwa tu wengi.
Nikech Wan jochiende mang'eny, iluongowa ni Lejo. Mano muma masomo. Koro akia ne ang' ichweya nang'o. Asomo asoma muma ni Lejo mago jochiende mang'eny. Bas. Kata ka adhi e judge asomo ne Lejo jochiende mang'eny. Onyiero. Omera jayalo. Iyal. An asomo muma ni Lejo mago jochiende mang'eny. Kasto kawuono nitie kanisa miluongo ni Lejo. Wan jo Lejo. Omera. Utemo ndi. Twende. Sasa huyu jamaa kama nimekosea mtu.
Hakuna.
Nafikiri watu hawajazoea mahubiri ya ukweli. Watu wamezoea uongo. Ukweli ukianza na mera joko yala ngo. Wayale kaka injili. Sasa huyu jamaa, maliza usikize.
Unaendelea kusema,
Huyo jamaa alikuwa na mapepo, Yesu akamponya. 10 ngapi ile wakaenda wakampata ako sawa.
Inasema, Wakamwendea Yesu akamwona yule mwenye pepo ameketi.
Twende. Wale watu wakamwendea Yesu, wakamwona yule jamaa aliyekuwa na pepo ameketi, Ati?
amevaa nguo. Amevaa nguo.
Ati?
Amevaa nguo.
Kumbe ameketi, hana mapepo, amevaa Kumbe mapepo siku zote huambia watu wasivae Leo ukiona wanawake wanatembea uchi, mapepo.
nguo. nguo.
Ushahidi wa pili, Matendo ya Mitume 19. Wamejaa kila mahali. Mtu alitoka kwa nyumba, yeye haoni yako uchi kabisa, unaangalia ako na miniskirt na anatembea ako uchi na hajui. Ukimuuliza madam, ni nyiri ekio moro, hii nyiri ekio moro, abera abera. Pepo. Sikiliza andiko, Matendo ya Mitume 19.
19.
Matendo ya Mitume 19. Yule jamaa aliyekuwa na mapepo alipoponywa na Yesu alikuwa na nguo, alivaa nguo. Maanake mapepo hayataki watu wavae nguo. Ushahidi wa pili, Matendo ya Mitume 10 na ngapi leo? 19:13. Sikiliza.
Inasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Kulikuwa na Wayahudi wenye kutangatanga, nene gigolo jochiende jo wapunga pepo riswa hata leo wako.
nao ni wapunga pepo, Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao
Riswa riswa riswa, ndio hiyo.
Waliopagawa na pepo wachafu,
Wakajaribu kutaja jina la Yesu juu ya wale waliopagawa na pepo Nini?
wakisema, Nawapisha kwa Yesu yule anayehubiri na Paulo.
Endelea.
Walikuwako wana saba, wana mtu mmoja Mskewa Myahudi,
Walikuwa ni vijana saba, alikuwa ni wa baba yao anaitwa Skewa Myahudi.
Kuhani mkuu.
Twende.
Walifanya hivyo.
Walipunga pepo.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu mnamjua, na Paulo mnamfahamu,
Winji. Yesu wang'eyo, Paulo miwacho ni be wang'eyo,
lakini nyinyi ni nani?
Unto un ng'a gini? Twende.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu
Yule jamaa aliyekuwa na mapepo lejo
akawarukia wawili,
akawarukia wawili, akawapiga, akawaweza, akawashinda,
akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi.
Kumbe shetani aliwapiga wakaenda wakiwa Shetani aliwatoa Mtu akiingiwa na shetani anatolewa.
uchi. nguo.
Ishara ya kuwa una mapepo, hautaki kuvaa ufunike uchi wako. Exodus 23 verse 42. Wewe unangojea watu wataanguka chini, ati ana mapepo. Hata wewe uko na pepo inakwambia usivae, tembea hivyo. Tena ukiona mwanamke mapaja iko nje, ako na pepo ya ukahaba. Ushahidi 28:42 kitabu cha Kutoka. Twende.
28:42.
Wewe unafanya mzaha na Biblia. Soma usikie.
Inasema
Wale watu walio mapepo ndio wengi na hawajui pepo ya kutokuvaa nguo. Sasa wewe umetoka kwa nyumba, umeingia kwa matatu, hiyo skati yako hata iko juu ya magoti na hujakaa. Ukikaa na umekaa kwa matatu, unasikia makanga ndio wanakuangalia. Enyewe hata wanaume mmejaribu. Ati ni mke wako kwa nyumba amechomoka, makanga anaona mapaja yake, sokoni wanaangalia, matatu watu wanaona, supermarket, kila mahali. Alafu wewe ndio utaangalia jioni, expire, expire. Twende.
Inasema nawe ufanyie suruali za nguo ya kitani.
Soma. Mungu nini unacheka nini? Tibu watu bwana, sindano hiyo. Twende.
Nawe wafanyie suruali yangu za nguo ya kitani
Mimi ningepewa kiboko hapa Kendu Bay, ningechapa wote wote kama Nehemia, ni wang'oe nywele. Takusomea. Nehemia aling'oa wote nywele. Ng'oa, ng'oa. Nehemia alichukua kiboko akatandika na anang'oa nywele. Luka anachapa na anang'oa nywele. Wewe ni kahaba ama wewe ni mtu wa kawaida? Owara Yesu, owara Yesu, owari gi miniskirt. Owari gi miniskirt. Yesu owara, Yesu owaro chunya, owari gi miniskirt. Irwako ni Yesu owari kanye. Twende.
ili kufunika tupu ya mili yao.
Mungu akasema watu wafunike tupu ya uchi wao.
Suruali hizo zitafika tangu kiunoni
Hizo maskati zitaanza kutoka kiunoni
hata mapajani.
ifunike mpaka Leo ukiona anatembea na mapaja nje, ako na pepo ya ukahaba.
Mapaja.
Mathayo 5:28. Mathayo, kama haukujua jua leo. Mimi ningekuwa wewe ningechoma hiyo maskati yote, kesho nikuja na nyingine. Twende hiyo.
Mmesikia kwamba imenenwa,
Yesu anasema mmesikia kwamba imenenwa usizini.
usizini. Lakini mimi nawaambia,
Sikiliza mahali shetani anaongoza watu. Yesu anasema lakini mimi ninawaanyisou ng'ata ng'ata
kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani,
mabiro ng'iyo subiri mabiro ng'iyo nyako moro amora kagombe e chunye. Ang'o mamiyo ong'iye? Nini nafanya amwangalie? Kwa kumtamaa?
Kwa kumtamani, Amekwisha zini naye moyoni mwake.
Twende. Wapi? Hiyo ndio mambo ya shetani. Uvae vibaya, wanawake, wanaume wao wanakuangalia. Ukipita kila mwanaume anageuza shingo. To mano makanye. Hiyo ndiyo Biblia. Maana shetani anataka watu wavunje amri ya Mungu. Usizini.
Usizini.
Na anafanya wanawake wapagawe na pepo ya kuwatoa manguo. Hataki kuvaa nguo ya kufunika uchi wake. Timotheo wa kwanza 2:9. Sikia vitu.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Sijui ni nani wanaweza kukaribisha hapa tukule na wao baada ya hii mahubiri. Si tutajipanga.
Tutajipanga.
Ndio naona sisi huwa tunajipanga. Tunamaliza na askari kanjo, tunatoka tunaenda. Tunahakikisha malaika wa Mungu wanaandika dhambi za watu. Ero owinjo, owinjo. We uru kamano. Osewinjo? Oh. Owinjo? Aya ndikuru. Oh, Margaret Adhiambo owinjo. Full stop. Mbinguni. Biuru kama achiel. Soma usikie.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Vivyo hivyo